Shalom na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Popote pale unaponisikia, Mungu akubariki kwa kuweza kujiunga na maombi ya kila wiki. Omba na Seer. Maombi ambayo tumeongozwa na Roho Mtakatifu, tuombe kama walinzi wa malango. Kwa hiyo tupo malangoni sahihi. Tupo kama walinzi tukifanya jukumu letu la lililotuweka hapa. Hivyo omba na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na Mungu akubariki sana. Kama ni mgeni na mara yako ya kwanza kuweza kujiunga na familia hii, tafadhali subscribe uweze kujiunga na familia ya waonaji. Tuko connected katika ulimwengu wa roho, wakati Yesu ni kiini cha familia hii. Mungu akubariki. Tutaenda moja kwa moja kwenye maombi. Tufungue kwanza. Asante Roho Mtakatifu kwa siku ya leo uliotupatia, siku yenye kibali chako, siku ambayo Baba umeichagua tuweze kusimama kwenye zamu zetu. Hii ni wiki ya tatu Baba, mpaka kuendea mwisho wa mwaka, sawa sawa na maelekezo yako uliyotupa sisi wanafamilia, na tunakaa katika malango kuomba, tunakaa katika malango kwa nafasi zetu kama walinzi wa malango. Baba, tunaomba mwongozo wako, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuwezeshe namna sahihi ya kuomba siku ya leo. Tunaomba apate kutusaidia na kutuongoza. Baba, mimi ni chombo tu, niongoze namna gani Jehova ya kufanya siku ya leo. Naomba wewe uinuke, mimi ninatoweka. Naomba Baba wewe ujitokeze. Baba, asante. Tunaamini kwamba imekuwa. Tunaamini kwamba umejibu katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Kuna mambo machache nataka niongee nanyi siku ya leo. Kuna mambo machache nataka niongee na wewe kabla tujaingia kuomba. Jambo ambalo mlinzi au niseme wewe kama geti, kuna wengine ni geti, kuna wengine naongea kama, kuna wengine naongea nao kama wao geti. Sawa, wao ni geti. Lakini kuna wengine naongea kama walinzi wa mageti. Kwa hiyo kuna kitu kimoja unatakiwa ukielewe kama mlinzi wa mageti au kama wewe ni geti. Lazima ukielewe. Mungu amekuamini wewe uwe geti. Mungu amekuamini wewe uwe mlinzi wa mageti. Hivyo lazima, yani nikisema geti na namaanisha malango. Walinzi wa malango wengine wamefanywa kuwa lango. Kwa hiyo nataka hichi kitu kimoja kiwe katika moyo wako ndani kabisa, ukielewe. Tutaombea kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nataka uelewe kitu kimoja. Enzi zetu zinaonekana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ile eneo ambalo Mungu amekuweka wewe kama mtawala, tawala kwenye enzi yako. Kipo kiti cha enzi yako. Na wote tumekaa upande wa kuume pamoja na Bwana yetu Yesu Kristo, upande wa kuume wa Baba. Sasa lazima uelewe kwamba kanisa lina nguvu ya kuziondoa enzi za wakuu wa giza, falme, mamlaka na majeshi ya kipepo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka ipo. Zile enzi zinazo operate za giza, sisi tumepewa nguvu ya kuziondoa. Lakini hatuwezi kuziondoa kama hatujakaa katika enzi zetu, hatujakaa kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ulielewe hilo kwanza. Kwa hiyo wewe kama lango, Wewe kama mlinzi wa lango lazima uelewe hicho. Sasa kwa nini unashindana na sisi? Kwa sababu kuna kitu cha muhimu ambacho kinazuiwa kufanyika kupitia hayo malango, kupitia hilo lango. Adui anapambana. Kwa nini anapambana na nini? Hizi enzi zinapambana ili iweje? Zinapambana na sisi ili iweje? Zinapambana na walinzi wa malango ili iweje? Ndio hichi kitu nataka nikwambie, ili usifanye mapenzi ya Mungu, ili mapenzi ya Mungu yasipite kwenye malango, ili mapenzi ya Mungu yazuiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho cha muhimu lazima ukielewe, wewe kama lango au wewe kama mlinzi wa malango unayesimama katika wajibu wako, tambua kwamba unatakiwa ufahamu mapenzi ya Mungu ili wewe uwe lango, ili wewe uwe mlinzi wa malango. Kwanza kabisa lazima ufahamu mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatakiwa uwe makini sana. Zipo nyakati ambazo YouTube haitokuwepo. Zitakuja nyakati internet itakuwa shutdown, mpaka kupata access ya kuperuzi, ya kuangalia. Yani inaweza kukugharimu sana, au inaweza kugharimu vitu ambavyo hauko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama lango, wewe kama mlinzi wa malango, lazima kwanza ujiandae, kwa sababu for sure vita vitakuja kwako wa kwanza. Jamani, kama unataka uvamie eneo, wale wezi au majambazi lazima kwanza wamrelocate, waende kwa yule mlinzi wa malango, mlinzi wa hiyo nyumba, mlinzi wa hilo eneo, wamshughulikie kwanza ndo wao wavamie. Kwa hiyo kuna wengine mmefanywa lango, kuna wengine mmefanywa kuwa walinzi. It can be kwenye kanisa, inaweza ikawa kwa ukubwa Tanzania, inaweza ikawa kwa East Africa, inaweza ikawa kwa Afrika. Kuna watu wamekuwa throned as gates. Kuna watu wamekuwa throned au enthroned as nini? As walinzi wa mageti hayo au malango. Watchers inamaanisha sasa. Watchers. Kwa hiyo lazima ufahamu wewe ni wa kwanza kushambuliwa. Sasa ili kanisa liweze kuhakikishwa au kuhakiki kwamba siku au miaka ijayo we will survive, ni kama wale walinzi wa mageti wanahakikisha wana material za kutosha, ikiwemo chakula cha neno, ikiwemo cha nguvu, ikiwemo maarifa. Lazima kwa kweli tujipake, kwa sababu ziko nyakati ambazo hakutokuwa na YouTube. Je, utakaukiwa? Je, utakuwaje? Utatafuta kuingia na kusikiliza hata neno sia hata anihubirie, itashindikana. Na wengine utakuta hawana hata Biblia. Juzi nimetoka kuongea nikamwambia kuwa na Biblia ambayo ni physical ni yani kosa la jinai kabisa wewe Mkristo kuwa na Biblia, kutokuwa na Biblia physical. Naelewa zipo ambazo ni digital, ambazo ziko kwenye simu. Tafadhali, tafadhali, mwanajeshi wakienda kwenye eneo la vita, eneo lao, hawaendi bunduki au silaha zimewekwa kwenye Simu kwamba ananyoosha ile simu pu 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 pu. Hapana. Hata mkulima field yake ni nini? Shambani. Haendi na majembe, reki, sijui nini, haendi nazo kwenye simu. Inakuwa physical. Hivyo nawe unakoenda kanisani, kwenye field yako Biblia wewe unaiona nzito, kwamba sasa maisha yamekuwa simplified. Sawa, naelewa. Sisemi kwamba sasa usitumie, mbona mimi ninayo, ipo kwenye Biblia. Lakini namaanisha kwamba uwe nayo physical ni muhimu. Niamini mimi, ichukue hiyo kama sheria. Kwa hiyo sasa pia ni wakati wa kula sana, ni wakati pia wa kujiandaa kwa kitu. Sasa nisiongee sana. Kwa hiyo yako mapenzi ya shetani ambayo mapenzi yake yamewekwa ili kuwapora kile kilicho urithi upande wa Mungu. Ule muda faraga ulionao na Mungu ni precious sana. Niamini mimi, utakuwa umewini pakubwa pale ambapo utaweza kwanza kudiscipline ule muda wa faraga. Yaani ukiweza hata kwa mwezi ule muda ulionao wa faraga na Mungu kuuendeleza, kuna mahali umevuka. Niamini mimi, because it will, kitu cha kwanza ambacho adui atapambana nacho ni ule muda, kukuondolea, kukupora ule muda faraga na Mungu. Kumbuka adui hawezi akafanya hivyo kama mlango hujafunguliwa. Kwa hiyo kuna namna ulifungua mlango akaja kupora huo muda ambao ni precious. Mimi napata hasira sana pale wanaponipora huo muda. Yaani nakuwa na hasira ya kiungu kabisa ya kuangusha magorofa walionayo. Because huo muda ni muda uliofanywa kama poto kati ya mbingu na wewe, kati ya Baba na wewe. Baba anapambana kuwa na access ya wana wake, na wewe inakubidi upambane uwe na access na Mungu. So wote mnatafutana, ila yeye anatutafuta sisi zaidi, kwa sababu yeye anatupenda sana zaidi kuliko hata sisi tunavyodhani kama tunampenda, tunavyodhani kama tunafanya bidii ya kumtafuta yeye. Bidii yake ni kubwa kuliko yetu kututafuta sisi, popote pale tutakapokuwepo, popote pale tutakapo short, tutakapopungukiwa, tutakaporudi nyuma, kwa namna yote anapambana kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ndio mapenzi ya shetani, maana anajua akishakupora hicho basi anaweza akafanya chochote, mapenzi yake yanaweza yakatimia. Maana yani kama usidhani kwamba ana mapenzi mazuri na wewe. Kwa hiyo lazima kile chakula ambacho nilichokwambia sasa, ambacho kitakusustain wewe mlinzi wa malango au lango, kile chakula ambacho unatakiwa kukianza kukifanyia kazi kuanzia sasa, ili uweze kuoperate vizuri katika malango, uweze kuoperate vizuri katika enzi yako, ni mapenzi ya Mungu. Hilo lazima kwamba ujue. Yohana sura ya 4 mstari wa 32 hadi wa 34 tunamuona Yesu anasema haya. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi. Chakula ujue kimewekwa kutusustain, kuhifadhi huu mwili, kuweka afya, kufanya kazi vizuri, hata kuomba vizuri, hata kufunga pia vizuri. Lakini kipo chakula cha roho ambacho huyu unayemwongelea lango au mlinzi wa malango anatakiwa awe nacho. Yesu ndo anasema hivyo. Anasema basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu umemletea chakula? Hebu tuambie Bwana Yesu. Sasa Bwana Yesu anasema kwenye 34, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, Niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. My dear, wewe lango, usijifananishe na wengine. Strictly wewe una focus kwenye kusudi, kwenye kazi, sio kufanya tu, kuimaliza. Fanya kazi yako kama lango, fanya kazi yako kama mlinzi wa malango na kuimaliza. You will not rest until you have accomplished the work. You will not, hautopumzika mpaka umehakikisha umeimaliza na kuikamilisha kazi yake. Jamani, naongelea wewe unaweza ukadhani kama ni kitu kikubwa. Vitu vidogo vidogo tu ambao ni mapenzi ya Mungu. Maelekezo, njia, namna gani. Hivyo vidogo vidogo unavyoviona ni njia za mapenzi yake kukamilisha sasa lile jukumu kubwa, kusudi kubwa. Anaweza kuambia fanya hichi, nunua hichi, nenda hapa, amka, omba, mwombe, anza hichi kwanza. Sasa nataka nikwambie, fanya mapenzi ya Mungu kwanza. Maliza kwanza assignment yake, sio assignment ya mwanadamu kwanza, then fanya sasa vitu vyako. Do his will first. Finish his assignment first, not a man's. Unaweza ukawa na assignment nyingi, mambo ya kibinadamu, mambo ya chakula, mambo ya kazi, mambo ya nini na nini, lakini yeye anakupa kwanza, anaweza akakupa jukumu lake kwanza, wewe unaliweka pembeni. Fanya lake kwanza, ndicho anachokitaka. Hichi ndicho chakula Yesu anachokiongelea, kuimaliza kazi yake kwanza, ndicho anachosema na wewe. Ewe mlinzi wa malango, ni nini ambacho Mungu anakuambia ukifanye kwanza? Lazima ifike wakati mapenzi ya Mungu yanakuwa first priority, yanakuwa kipaumbele cha kwanza. Yesu anaweka kipaumbele kwa sababu watu, niseme ukweli tu, katika hali ya kibinadamu tunaweka kipaumbele nini? Chakula, ili tuweze kwanza kufanya kazi vizuri, kazi zetu, biashara, lazima tuweze kula. Ndio hata unaweza hata ukashindwa kuomba, ndio unakusanya nguvu ya kwenda kufunga. Lazima kwanza ujiimarishe kwenye afya, kwenye chakula. Hata nyumbani kwako unaweka kipaumbele chakula kiwepo cha kutosha, watu wale, mengine ni ya ziada. Sasa nikwambie wewe pia kama lango, kama mlinzi wa malango, chakula chako first priority, kipaumbele cha kwanza ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, ni kufanya assignment yake na kuimaliza. Chochote unachokifanya, unachokimiliki, kama kiendani na mapenzi ya Mungu, hayo ni batili kabisa. Yeye anasema kipo chakula ambacho nyinyi hamkijui. Siri hii sasa ndo anatupa namna gani anaweza akaenda na kumaliza kazi, namna gani ana survive. Ana survive kwenye hiyo dimension, ana survive kwenye hicho enzi yake, kwenye hicho kiti cha enzi yake, kwenye hiyo nafasi yake. Ni mapenzi ya Mungu. Sasa wewe, nataka tuombe siku ya leo. Kwanza tutubu popote pale ambako hatujapitisha mapenzi ya Mungu. Sisi kama walinzi wa malango, sisi kama malango hatujapitisha mapenzi ya Mungu, hatujafanya, tumeweka vipaumbele kwenye maisha yetu hii wiki nzima au huko nyuma tumeweka kipaumbele vitu vingine, tumeacha kipaumbele kufanya mapenzi ya Mungu. Kwanza tunaomba toba. Pili, Ujue kwamba sehemu moja ama sehemu nyingine utakuwa umetumika kuingiza mapenzi ya adui. Mapenzi ya adui yako katika sekta mbalimbali. Yaani hayo ndo mapenzi yake. Yamejificha au yamejikita kwenye mambo matano. Ila tutaomba ili la kwanza kwanza. Ili la kwanza nitakalolielezea kidogo ndilo tutakaloombea. Mambo matano. Jambo la kwanza, yeye mapenzi yake ni kukublock usipate access na Mungu, kukuzuia wewe kumfikia Mungu. Ndio ule muda ambao naongelea. Niamini mimi, adui akianza kuoperate, amepata mlango tu, kwanza utaona dalili kwenye ule muda wa Mungu, kwenye masuala ya Mungu. Kuna namna atakublock. Kama unazoea kuomba, unazoea kunini, utaona tu inapungua. Kusikiza neno, kusoma neno, utakuta inapungua, hamu inaondoka. Mwisho wa siku tu unakuwa tu umekaa kama roboti, unaenda tu na just unatimiza tu wajibu, lakini hakuna hata amsho amsho ndani. Kwa hiyo atakuzuia wewe. Sasa akikuzuia wewe kumfikia Mungu, nini utakuwa umebakia nacho mwana wa Mungu? Unafanya nini? Utakuwa kweli kwenye malango? Hapana, utakuwa ushatolewa. Hujui kinachoendelea kwenye malango. Kwa sababu wewe lazima upate taarifa wa kwanza, kwa sababu wewe ni mlinzi wa malango, au wewe ni lango. Wewe lazima upate taarifa wa kwanza. Utakuwa hujui chochote kinachoendelea. Kumaanisha kwamba kama ni umebarikiwa kwenye macho, huoni tena, ndoto huzioni, maono huoni tena, masikio hasikii tena sauti ya Mungu. Hakuna tena access. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima ujue kwamba wewe una uhuru wa kukutana na baba yako. Unayo haki ya kuingia na kukutana na baba yako. Unayo haki. Sasa yeye ile haki anakuja kuiondoa. Hapa naongea tu sehemu moja tu kwamba mapenzi yake yamejikita kwenye mapenzi ya adui yamejikita kwenye mambo matano. Ya kwanza ni kukuzuia wewe kumfikia Mungu, blocking you for accessibility to God. Sasa ndio hivyo, lazima ujue kwamba wewe una haki ya kuingia na kukutana na baba yako. Atakufanya ufanye dhambi, atakufanya wewe ukosee ili aondoe ile haki. Lakini ajue kwamba una haki. Pambania hiyo haki kwa damu ya mwanakondoo. Una nguvu pia ya kuingia, ya kuaccess nguvu zake Baba Mungu. Atataka kukuondolea hiyo. Jua kwamba wewe umesimama juu ya mwamba imara ambao hautotikiswa. Hiyo ndo nguvu tuliyopewa au tuliopata access nayo. Hakuna kitu kama mwamba kitakachoweza kukuzuia wewe kuingia kwa babako. Sema maneno haya. Hakuna kitu kama mwamba kinaweza kunizuia kuingia kwa baba yangu katika jina la Yesu. Hakuna kitu kama mwamba kinachoweza kunizuia kuingia kwa baba yangu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Peradikoshketelibaya Peradushke petelibaya gasita Peradushke peledira tosia gadia. Ukisoma Mathayo sura ya 27, tutaanza kuanzia mstari wa 45, tutaendelea huko. Tutaendelea pia, najua unaijua hii story. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9 na hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na baadhi ya waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara moja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Na naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Sasa tazama kwenye hiyo saa 9, kwenye hayo majira. Sasa tazama, pazia la hekalu likapasuka pa vipande viwili, toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu. Utaendelea hapo. Katika majira, huo muda ambao yote haya yalifanyika, tulipata ushindi wa kupata access ya kuingia patakatifu patakatifu. Nakwambia hawakupata neema ya kuona patakatifu, kupata access ya patakatifu patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwepo access. Lakini kwa ushindi huu, kwa majira haya saa 9, majira yako, majira yaliyotamkwa na Baba Mungu, yaliyopangwa na Baba Mungu, yaliyowekwa kwamba uta access, utapata access na Baba Mungu, na mambo kadha ya wakadha yatatimia. Ipo nguvu ambayo inaambatana na ku-access, kupata access na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu unapata. Hicho ndicho adui anapambana nacho. Anajua ile nguvu, ukipata access ya nguvu au ukipata kukutana na Baba, ipo nguvu inakujilia wewe. Ile nguvu sasa inakuja kutikisa miamba inayokuzuia wewe, vitu vya Mungu visitendeke, mapenzi ya Mungu yale yasitendeke, zile baraka zisitimie. Inakuja kupasua miamba ya adui, inakuja kutikisa milima yote iliyoko mbele yako. That hour. Ndio maana naongea hapa, siongei sasa na just because of people. Siongei tu na watu mradi, naongea na walinzi wa malango. Yapo majira ambayo Mungu ameyaweka upate access naye. Wewe ni mlinzi, you are a watcher. Sahau kwamba upo muda wa kubatika, muda tu wa kulala kila siku, unalala masaa yote. Sawa, wako walinzi wanawekwa majira ya mchana, lakini mara nyingi sana watu wanataka kulindwa majira ya usiku, wakati kuna matarishi, kuna giza nene. Uwezekano mkubwa wa watu wahalifu au uhalifu kutokea ndo majira hayo. You are a watcher. Giza lazima likuzunguke ndugu yangu. Hiyo ndo field. Kwa hiyo sasa, katika majira ambayo yaliwekwa kwamba sasa wana wa Mungu wataweza kuaccess na Baba Mungu moja kwa moja, Yesu alikufa pale msalabani kutupa sisi uwezo wa kuaccess moja kwa moja na Mungu, wa kukutana na Baba Mungu moja kwa moja. Haikuwezekana katika enzi zile, haikuwezekana. Ipo nguvu umewekwa wewe kama mlinzi wa lango au lango ya kuaccess na Baba, makusudi kwa ajili ya kazi yake, makusudi kwa ajili ya kusudi alilokupa katika hilo eneo. Adui anapambana na wewe ili ushindwe kukaa kwenye nafasi yako. Anaondoa, anafanya blocking ya ile access. Usijue Kinachoendelea. Baba Mungu asiongee na wewe, wewe usiongee na Baba Mungu. Usijue kama mlinzi nini kinaingia sasa hivi, nini kinatoka, kitu gani kinaendelea, unaona nini wewe kama mlinzi pale, unasikia nini, uombe nini? Peradoshke peledia. Sasa tunaenda kumfunga yeye sasa. Yesu anadhani kwamba ametufunga sisi. Tutaenda kupitia anointing hii ambayo ilitokea katika majira ya saa 6. Miamba ikapasuka, ikatingishika hivi, milima ikatingishika hivi, miamba ikapasuka. Nguvu ile ile inaenda kupasua miamba ya adui. Ndio maana tukasema hakuna kitu kama miamba, kama mwamba kinaweza kukuzuia wewe kuingia kwa Baba. Peradushkataya. Kinaweza kuzuia ile access power uliopewa. Perokopatikaskataya. Kumbuka yako mengi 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 access ya higher dimension. Kwa sababu kwa kweli wewe kama mlinzi wa malango, mambo ya dimension, mambo ya nisemeje, viwango katika ulimwengu wa roho, hivyo vinatakiwa vitu vyako. Ndio maana kila mtu unayekutana naye, ngoja nikwambie, kila mtu amepewa nafasi yake. Kuna mwingine utamkuta anaongelea kabisa anga na anga, anaongea dimensions, viwango, anaongea sijui na nini, anga ya ngapi, anga ya ngapi, Mwache aongee hivyo, mwache aseme hivyo. Nafasi yake ndio inamtambulisha. Hicho anachokiongea kinatambulisha nafasi yake, na nafasi yake inamtambulisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo wewe kama mlinzi wa malango, au wewe kama lango, una access ya higher dimension. Na hiyo uweze tu ukasema umepanda kiwango tu kimoja tu umerelax. Utapanda zaidi na zaidi. Kwa chochote kinachozuia access ya higher dimension, tunaenda kukitikisa neno tetemeko katika jina la Yesu Kristo. Una access pia ya higher and deeper realms in the spirit. Zipo realms ambazo unatakiwa wewe ufike, uencounter, ufikie. Adui anataka wewe usifikie, ana block. Kumbuka tumeongea tu jambo moja hapa. Tumeongea yale ya adui, mapenzi ya adui yamejikita kwenye mambo matano. Tumeongea tu jambo moja, blocking, kukuzuia wewe kumfikia Mungu, for accessibility to God. Anataka a block access yako. Umeona? Sasa access unazo kama hizi. Waonaji, mna uwezo wa kudownload mysteries of God, siri za Mungu. Ndiko mnatakiwa mfanye. Waonaji anataka awazuie hicho. Lakini jueni mna haki ya kudownload kila saa. Mnayo haki ya kuingia na kudownload siri za Mungu kama waonaji wale mababa zetu wameona vingi. Mungu ameongea nao sana kwenye hilo eneo. Pia access ya utajiri, niseme ni utajiri, utoshelevu wa Mungu, God's wealth, atakuzuia wewe usi access God's wealth, utajiri wa kiungu. Kumbuka ipo financial wealth, utajiri wa kifedha, time wealth, utajiri wa muda, yani kuweza wewe kufanya kazi, ni kazi, ni biashara ulionayo, lakini una uhuru wa kufanya chochote kile muda wowote bila kuwa na mawazo. Huo ni utajiri. Wengine wamekuwa blocked, ni ajira, ni nini, yani wamekuwa blocked, hawana uhuru wa kufanya chochote. Lakini pia social wealth, hiyo ni utajiri wa kijamii niseme au nisemeje. Lakini pia nyingine ni physical wealth. Sasa hiyo ni afya sasa ya kimwili. Kwa hiyo huo ni utajiri. Kwa katika eneo la nisemeje la utajiri ule Mungu aliotokea umegawanyika kwenye maeneo mbalimbali, sio tu kwenye eneo la fedha. Fedha, muda, kijamii. Kuna watu wana ile social, yani ukija katika eneo la kijamii influence alionao, au niseme influence alionao katika jamii, utajiri alionao kwenye jamii ni mkubwa. Kuna mtu sasa hivi akiingia kwenye mtandao bwana akisema jamani kuna kitu kimenaniliu hapa, jamani jamani, unakuta ana ule utajiri wa kijamii, ghafla jamii inainuka inafanya kitu kwa ajili yake. Ghafla inainuka inamtetea. Sio kila mtu anao. Hata sisi tunajionea kwenye mitandao au kwenye jamii. Kuna wengine kweli wana utajiri wa kijamii kwenye jamii. Lakini pia physical wealth, afya. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza hapo, nataka tuingie kwenye kuomba. Peroshetele bagadiska payagade. Asante Yesu. Asante Yesu. Ukisoma Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10 inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Zigala. Kwa hiyo wewe unatakiwa mwana wa Mungu uwe na ghala zako, yani ni nyingi, sio ghala moja, sio ghala yako, ghala zako. Wewe unatakiwa uwe na ghala mbalimbali ambazo utajiri ambao unaongelea hapa utajazwa huko. Sasa ndo kwa kwenye maeneo hapa financial, ghala lako, muda, una ule uhuru wa muda ambao unaweza kumtumikia Mungu pia kwa muda wako. Jamii, physical pia, afya ya mwili kabisa. Kwa hiyo tunafanyeje? Tunatunzia wapi ili kupata access ya hizi zote na ili ghala inini yako isheheni kiasi hicho? Ghala hizo zijazwe kwa wingi. Haya, mheshimu Bwana kwa mali yako ili upate hicho hicho, upate hizo mali. Maana hizi ni mali tunazoongea hapa. Sio kila mtu anazo. Mali sio tu gari, nyumba, shares. Kwa hiyo pia hata hizi ni mali. Tunafanyeje ili zijazilishwe? Heshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa. Kwa hiyo watu mnavyoona wanasisitiza kwenye eneo hilo la kuwa discipline kwenye utoaji kwa Mungu. Sio bure. Sio kitu ambacho tunakushindikiza au tunakunini, hapana. Utoshelevu unakuja wapi kama wewe hujapanda? Kama haujapanda na upate mazao na uje baadaye kwa faidi, unatoka wapi? Haiwezi katoka tu hewani. Lazima kuwa kuna sehemu na wewe unafanya, unakaa kwenye eneo kama la kupanda ile mmea huo wote uzae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Pate yale matokeo. Ni hayo tu naweza nikakwambia wewe kama mlinzi. Ni kitu ambacho lazima saa nyingine kwenye kulinda kwetu tunalinda kwa gharama yoyote. Niamini mimi. Ndio maana utakuta watu hawa, nisieleze sana. Watu hawa utakuta wako very passionate na church na kanisa na mambo ya kimungu. Wako radhi wajitoe kwa ajili ya wengine. Wako radhi wajitoe kwa ajili ya mtu. Wako radhi hadi wagaramike. Sio kila mtu anao moyo. Kwa hiyo unaweza ukawa lango la mtu, unaweza ukawa mlinzi wa malango ya kimungu. Kwa hiyo ni hivyo. Peradushke pele diska payagadia. Shedi kaya kosia. Tunaenda kuomba. Kwanza tunaenda kuomba toba sasa hivi, kabla tujaenda na kuingia katika anga na anga, kumwacha Roho Mtakatifu atuongoze kwenye maombi haya. Tunaweza kwanza kuomba rehema popote pale kama sisi lango au walinzi wa malango hatukufanya mapenzi ya Mungu, hatukuweka mapenzi ya Mungu kuwa awali, na adui akachukua nafasi. Tunaomba msamaha, tunaomba toba, tuende mbele za Mungu pale ambapo chakula chetu hakikuwa mapenzi ya Mungu.
Haladishko pataya basaya. Hero dubuko ya kasele tai kosete. Shata ya bagaya. Baba, tunakuja mbele zako. Tunaomba uturehemu. Tunaomba uturehemu. Tuangalie siku ya leo, tunakuja mbele zako. Umetuweka kwenye nafasi Baba, kama walinzi wa malango au kama malango. Tunaomba rehema. Kuna mahali hatukujua chakula chetu, hatukujua mapenzi yako. Lakini pia kuna mahali tuliyajua, lakini hatukuweka kipaumbele mapenzi yako. Hatukuweka mbele kusudi assignment unazotupa, ikampa mlango adui kufanya uharibifu, ikatuondoa kwenye nafasi pia. Tunaomba utusamehe. Tunaomba utuoshe kwa damu ya mwana-kondoo. Utusafishe kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu. Tunaomba utusafishe kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu. Dhambi yoyote tuliyoifanya ambayo imetuondoa kwenye nafasi zetu, imetufanya tusikamilishe mapenzi yako, tunaomba utusamehe. Makosa yoyote, maovu yoyote tuliyoyafanya kwa namna moja ama nyingine, kwa kujua au kwa kutokujua, tunaomba utusamehe Baba. Tunaomba utusamehe Baba siku ya leo. Rehema zako zitokazo mbinguni ziturehemu sisi walinzi wa malango, ziturehemu sisi malango. Beshatalabagaya. Tunaomba, tunatubu, tunaitubia dhambi. Je, hatukutii? Je, tulifanya dhambi zingine? Tuliiba? Tulizini? Je, hatukutii? Je, hatukufanya kile ambacho Baba umekusudia kukifanya? Tunaomba uturehemu, tufutie dhambi zetu siku ya leo. Tufutie dhambi zetu siku ya leo. Tunaomba uturejeshe kwenye nafasi zetu kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu. Tunaomba rehema. Tunaomba pia utuondolee athari za dhambi hizo, athari za kufanya makosa hizo kwa damu ya mwana-kondoo. Tunaomba utuondolee athari hizo Baba. Tunatubu, tunatubu, tumekosa na hatutorudia. Tunaomba utusaidie tufanye mapenzi yako sawa sawa na neno lako. Tunaomba chakula chetu kiwe mapenzi yako sawa sawa na Yesu alivyokuwa anasema. Ndiko tutakapoweza kusurvive, tutakapoweza kudumu kwenye nafasi zetu. Tunaomba utusaidie. Tunaomba athari zisiende katika uzao wetu, zisiende kwenye mali zetu, kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu. Tuondolee kwa damu ya mwana-kondoo, e Bwana. Na kama mlango wote adui umefunguka kwa mashitaka, tunaomba kwa rehema zako mashitaka yafutwe. Tunaomba kwa damu ya mwana-kondoo na rehema zako Baba, mashitaka hayo adui anaotushitaki mbele zako yafutwe. Tumechagua kukubali kugeuka na kufanya mapenzi yako. Asante Baba, tunakushukuru kwa kuwa unaturejesha kwenye nafasi zetu. Rehema zako zimetujulia siku ya leo, ndio maana tumesikia maneno haya. Asante, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa rehema zako siku ya leo na neema yako. Sasa Baba, tufungulie malango wakati tunaenda kuomba. Tunakuja katika malango yako, tunaomba ufungue malango yetu Baba.
Tunaomba uturejeshe pia nafasi zetu. Pera doko palia kashetele bagadia. Raba kotele baska payagadishka pataya. Rehema za Mungu zinaweza kukufikisha wewe sehemu ya tofauti ambayo hukudhani. You don't know how mercy work out. Ni kwa ukubwa gani rehema zinaweza kubadilisha vitu. Sincerely kwenye moyo wako naomba uombe rehema. Kwa ule ukweli na kumaanisha kabisa, tubu. Yako maelekezo ambayo Mungu alikupa, yako maagizo Mungu alikupa kama mlinzi wa malango, kama lango, hukuweka kipaumbele chake. Hukuweka kipaumbele, uliweka vingine. Ona sasa, tubu kabisa. Hata wiki hii kuna vitu ambavyo Mungu alikupa majukumu, task, ukaweka kipaumbele vitu vingine. Kuna mahali unajizuia access na Mungu, unamzuia hata yeye kufanya vitu kwenye maisha yako, kwa sababu anaona mlinzi wa malango, anaona ili lango haeki mapenzi ya Mungu kama kipaumbele cha kwanza, haeki maagizo ya Mungu kama kipaumbele cha kwanza, jukumu na kazi zake. Wewe kama mlinzi hapo umefeli. Niamini mimi, itakuwa ni kitu cha ajabu kama tumekuweka mlinzi ulinde nyumba, alafu majira ya kulinda kwako wewe unaenda kufanya vya kwako, unaenda huko, unatembea huko, unaenda kutembea huko. Sasa kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini? Kweli utakuwa umefanya majukumu yako? Kweli unamshawishi yule aliyekuweka hapo akulipe? Kwa lipi hilo? Hauko kwenye nafasi yako. Niamini mimi, unaweza ukaona kama hamna athari ulioifanya, lakini ipo athari. Naomba kwa kumaanisha uombe toba. Hii ni kazi katika ulimwengu wa roho kabisa, ni kazi kama unavyoheshimu hiyo kazi ya Kaisari kabisa. Namna ambavyo bosi wako ana uwezo wa kukutoa kwenye nafasi, kwenye kazi yako. Sasa katika kuomba msamaha unamuomba hadi unampigia magoti bosi wako asikutoa. Ndivyo inavyotakiwa iwe hivyo. Naongea na watu wanaojielewa kwamba hizi ni nafasi zao wamepewa. They can lose their places anytime. Wanaweza kuwa placed, wengine wakawa replaced, wanaweza wengine wakawekwa. Kama kazi yako haifanyiki, kwa nini wakuweke? Kwa hiyo naomba itoke kwenye moyo kwamba kwa namna moja umefeli. Hivyo toba ya kweli inahitajika hapa. Taja kabisa kama kipindi hichi, mwambie itaje kabisa, Baba, kweli hapa uliniambia 1, 2 na 3, nikazembea, nikaogopa, nikafanya vitu vingine, nilisahau uzembe huo, nikaweka pembeni, lakini ulinikumbusha. Baba, naomba unisamehe, unirejeze kwenye nafasi Baba, na athari ambazo zimetokana na makosa yangu naomba Baba uziondoe kwa damu ya mwanakondoo. Naomba uziondoe kwa damu ya mwanakondoo. Peradushke pelediska paya dede de kavaya. Parado payagaskika Baba. Oh, tunaomba uturehemu. Ni kweli adui amechukua nafasi, amechukua muda, amechukua access ya kukutana na wewe kama walinzi. Tunaomba utusamehe. Kwa damu ya mwanakondoo wa Mungu tuna uwezo wa kushinda, ila tuhurumie siku ya leo. Tunatubu makosa yetu. Tuhurumie. Tuhurumie Baba. Turehemu. Turehemu Baba. Tunaomba rehema Baba. Tuondolee dhambi hiyo.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Baba. Asante Baba, tunakushukuru kwa rehema zako. Asante Baba, tunakutukuza. Asante. Sasa tunaenda kuomba, tunaenda kukaa kwenye nafasi zetu. Sasa tumepata access. Access ya nguvu, access ya high dimension, access ya deep realms. Tumepata access pia ya ule utajiri ambao tumeelezea. Sasa tunaenda kukaa kwenye nafasi zetu. Vyote ambavyo vilitakiwa kwa wiki hii au kwa nyuma huko vipite, vinatakiwa vije. Kama we ni lango au kwenye maisha yako, kwenye wapo malango ya familia, lango la kanisa mahali pamoja, iwapo walinzi hao au wako ambao ni lango kweli, wako. Kwa hiyo lazima vile vyote ambavyo vilitakiwa viingie, vifanikiwe, lakini vikazuiwa na milima na miamba ya kiadui ya kishetani. Tushapata nguvu ile ambayo alitupa Bwana Yesu, ambapo pale tetemeko kubwa likaja, miamba ikapasuka, milima ikatingisika hivi, na pazia lilipasuka katikati. Wana wa Mungu wakapata access moja kwa moja ya vitu vyote ambavyo viko katika ufalme wa Baba. Sasa ndiko tunapoenda sasa hivi kuomba. Tunaenda kuvichukua vyote. Vyote sasa virudi. Vyote sasa vije. Iwe ni muda, access ya muda, uhuru wa kukutana na Baba, haki. Ule utajiri tulioongelea, utajiri wa fedha, utajiri wa mali, no, utajiri wa muda, utajiri wa afya ya kimwili, utajiri wa kijamii, utajiri wote ule ambao tulikuwa nao. Ila na unaongea na wewe kwamba unaweza kukaa kama lango lako, lango la familia, lango la kanisa. Sasa kuna malango ambao wako international. Kwa hiyo naongea na kila mtu hapa. Lazima saa 9, ile saa the ninth hour, ile saa ambayo iliwekwa uweze kupata access ya kila kitu, ndio tunaenda kuiombea sasa hii. Huo muda uliochagua kujitoa. Tunaenda kuomba Baba ile saa sasa ije. Hakuna mwamba wa adui utakao kuzuia wewe ku access chochote kwa Baba. Radopa ya kasketa ya nena mbele za Mungu. Tena itafaa zaidi kama ukinena kwa lugha, mwache Roho Mtakatifu akuongoze. Hera dushkepeteria goskaya. Radupelekaya kasika taya kasiga. Tunakuja mbele zako Baba, meko ya badia. Tunakaa kwenye nafasi zetu. Sebakai katalia kasia. Tunaomba katika yale majira ya saa 9 ambapo Baba ulijitokeza mbele za watu, watu wakakushuhudia. Nasi tunaomba katika majira hayo, ile saa yetu itimie, tukutane nayo, ile saa ambalo tetemeko kubwa lilitokea, Miamba ikapasuka, milima ikatikisika, wafu wakafufuka, makaburi yakafunguka. Baba, tunaomba katika yale majira, pazia lilipasuka, wana wa Mungu wakapata access na Baba moja kwa moja kupitia damu ya mwana-kondoo. Radoshke pelegaska payagasia. Sasa tunaomba katika majira hayo Baba, sika telekoska ya gataya, miamba ipasuke ya adui, milima itekisike, milima ihamishwe, parakoshke pelekaso, chochote kilichofukiwa kwenye makaburi kifunguke, chochote kimefukiwa kichawi, pariko paliko skaya, kimefungiwa kwa majini, kimefungiwa kwa uganga, kimefukiwa kwenye makaburi, palisko paratuska paya ranoska tayakasia, kwenye ile nguvu ya saa 9 ridopo lokoshika tarantoska payakosia, kifunuliwe sasa, vifufuke sasa, palako shetele kosia mekuparanos kepeleguska rinoske pelediska akayakosika. Miamba yoyote iliyosimama kwa ugumu imekana kuzuia vile ambavyo vinatakiwa vipite kwenye malango, vile ambavyo vinatakiwa viwe vyetu visiwe, kwa jina la Yesu Kristo. Rano palakosia, kwa ile nguvu iliyotokea saa ile ya saa 9 tuna access nayo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo miamba ipasuke, hiyo miamba iondoke. Hakuna mwamba wote wa kishetani utakaotuzuia. Makoshika tayakosia, milima yote iliyoko mbele yetu iliyotuzunguka ikatublock, ikatuzuia tusipate access na vile vitu tulivyopewa na Baba, zile nguvu, higher dimension, deeper realms, parano paliakosika mashuka, ule utajiri tuliopewa kama wana, tuliopewa kama walinzi, parano kopayekasiga mikopalinos kopalagushka makoyakosika tebayega rino payagosaya ritayagoska paya rina kapaya pasika. Tetemeka, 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 ondosha, ondosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Miko parado kosha meskuba la katiria mesono kopayagai riko palegoshi gadabantose meka payagosha taya rino palagadia kosia akaroko, kwa nguvu ile saa 9 meka yakosia, tunatetemesha, tunatetemesha miamba yote, milima yote, miamba yote tunaipasua, tunaipasua miamba ya adui, miamba ya nguvu za giza, makotia sepaya kosia, tuna dethrone enzi za kiadui, enzi za falme za wakuu wa giza, falme za giza, matoya wakuu wa giza, majeshi ya kipepo, tuna dethrone them in the name of Jesus. We are dethroning them. Payakosika tayakosia, tunaondoa enzi zao, makasika, enzi za kigiza, meko palika, enzi za wakuu wa giza waliotuzunguka, enzi za mamlaka za giza zilizotuzunguka, zinazopigana na sisi, ranoshkataya, enzi za majeshi ya mapepo wachafu katika ulimwengu wa roho, meko tayakosi maka yagadia mantalosi maka pakaka pasuka palakushe menoko yakasika rako pakakakakatose makupalisko payakasia wukarana sheketeliakosia akayakaka maka kokupaliko pakuka sikampa katuska payaka akayako mianantosigedaba meskupaligoshkata yagodia maka ya bababakosia miakapaya milima ya mishe sasa katika jina la Yesu. Mlima miaka mingi unaokublock wewe, unaokuzuia wewe kupata kukutana na Mungu, kupata kukutana na vile ambavyo Mungu alikuahidi, aliviweka kwako katika jina la Yesu Kristo. Alakosika alikupa kama urithi mako paya rika palekoskika, uchawi wowote ulioinuka kinyume nawe, rako palikosia, uchawi wote ulioinuka kinyume na sisi walinzi, ulioinuka kinyume na sisi malango, rako palikoskaya, we are going against you. Pashika talakosia, tunaenda kinyume nawe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaharibu kazi zako, tunafifisha nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rano shataya, tunaangusha ngome, tunaangusha ngome, tunapasua miamba, tunapasua mwambako, parakoshite mako paligo maka yakosia makatia, hakuna damu itakayomwagika Kinyume na sisi itakayoshinda, maana ipo damu ya thamani, damu yenye nguvu, damu ya mwana-kondoo inayotunenea mema, inayosema nasi parakotia kwenye malango yetu. Pelegoskapaya kadakataya sikeperakata sikataramano sikataramato. Tunasambaratisha kazi zote, tunasambaratisha kazi zote, mamlaka zote za kisetani. Parumanaka yakosiga tayakoskapa yakosia mento paligo bakaya rino payagosika rakatarababa shika paya baba kose meska paigoska pelidosa madika paya baba karumana kopaya mekubala koska paya mekadigo bakaya kosi makaya baba koya rako paikopa riko skipa katiko yakata yakoska payakosa. Omba mwana Mungu, omba katile kosika rika payakosketa yakosia. Ipo promotion pale tu utakapovipiga vita na kuvishinda. Hii ndio uwanja wetu mwana Mungu. Huu ndio uwanja wetu wa kufanyia kazi ile nguvu uliyokuwa unakusanya muda wote. Rino manaka yakasika daba minta laguske pelegai mekata yabakata yakosika, maana tunayo nguvu ya kuangamiza, ya kuangusha ngome za kiadui. Mara koshke telebasia, hakuna silaha itakayoinuka kinyume na sisi itakaweza kufanikiwa. Hakuna, hakuna, hakuna. Maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui, yule mwovu mchafu. Hakuna kitakachotudhuru, hakuna kitakachokudhuru. Ile nguvu ya saa 9 kutana nayo sasa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kutana nayo kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Wewe mlango, wewe lango, wewe mlinzi wa lango, ninaamuru katika jina la Yesu, kutana na saa yako, kutana na saa yako ambapo kila kitu kitabadilika, ila pale tu utakapofanya mapenzi yake. Paradopa ikaskete anagayagasaigadia mano paligoskaya, ni wewe tu kupata access ya hayo majira, ya hiyo saa, na Baba Mungu anakayakasiga. Kila kitu kitafanyika, kila kitu kitatimia. Miko parako tena kitatimia kwa spidi ya mwanga. Makaledo rokotisko bayaga meledi kaya basobagaikataya angos ke peradikoshkaya peraduko payabaga rano paigodiska paide menikoshke pelegaisko paya riko babababakai maka rikoshke kapaya riga babababa akayago wokoyabaka. Omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu. Anga, ingia kwenye anga, anga za anga, ingia kwenye anga sasa, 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 sasa. Nakataroko skaya nako skitaya, ingia, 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 ingia. Katoskipa ya kasia, kutana sasa, kutana sasa katika zile frequency, kutana sasa, kutana na Baba, kutana katika ule urithi, kutana sasa. Sheka pelakosia kantalo koskia, ninakupeleka, ninakupeleka katika zile anga za kosiga talea ambao ulitakiwa kukutana nazo, ambao ulitakiwa uziendee kwa zile anga pasika, katika vile viwango katika ulimwengu wa roho ambao ulitakiwa ufikie. Mako paligo, ingia sasa, kutana sasa, kutana sasa katika jina la Yesu, kutana sasa katika jina la Yesu, sasa, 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 sasa katika jina la Yesu. Ile saa, ile saa ya kukutana kwako nakotila masukata rinoma kaikosia aya kayakosia. Huduma yako haitaki kubaki hivyo hivyo, maisha yako haitaki kubaki hivyo hivyo, bali bado hujakutana na ile saa 9 mako sita ya hujakutana na ile access ya nguvu, access Ya anga makotelia kosika makotia kosia. Ninatamka sasa katika shika taya kama mjeshi katika ufalme wa Mungu, itatoa tamko, ukutane na muda huo, ukutane na vyote hivyo katika jina la Yesu. Ninakukutanisha na majira hayo, ninakutanisha na nguvu hizo na uhuru huo na haki ya kupata hiyo, ya kuingia huko katika jina la Yesu. Makotebelegoskaya meno payagaskita. Wewe kama mwonaji makotayakosia una uwezo wa kudownload. Ninakukutanisha katika hizo frequency za kuona siri za Baba, za kudownload siri za Baba. Berakosheteleba mekoparado kupaya skikata yagosia manikaledo rotai risko pilia riko shidige tango skikantaliko skepelega rinoske pelegishka paya iloni kabaya kosiga iloni gabako skebeliga miranoshi gedabai rakabaya godasai rinoske begadiska paya rinon teligos kaiga agaya gagaga katili manguniko skaikeketeli makolegoropo igadiga skigedekatele koskigegetondo rinon tigadiga skatiga miledushki igadiga skeketerekete megulakupa ranoshke beleguska payagua merana kayaga linonsa gadiga skaparuka rinona kayago miga legedege legedegedege baduge meskigedegedege ba legedekembadige bakai megubampa igade kanko sigapango kaskopa igade bando likoshi meniko sige demande leguba rino mangaya gagaga akaiga bakuga makayaguga palagushe megile kutalakuske bekedeke lina kalekosi meniga bababa ila kushige de banto rinomba liga dikasiga akaya bagahe adi da da kaya da dia da da kadia manto diga basiga da bando rinoske bedege bebega rinana nagade riga de kede gade gade kede rigampa gadi gade gade ntata digo skiga bagatiga miskila kuskebeda kapaya rinompa ligodoko rikapaya giska payagoa kaligade kapaya rinina kadide de kusi meka digo paigo palida rinandele kashe skapayaga skapayagedeka rina kayaga rabababababaga riko sige de beshka gaga ridoko paliko sige de mantaiga rinana kayaga ilo sube gediska iga dagabaya ila siga digapai kopako shiga Ranoma yagadia lisigida banduske peigo mekapa yego baika rika paligosha lisiga bantaigo siga mero boyo bobo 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 riagadesho paiga daba riko pukupaiko siga ayagagagagase ah payogo minga nakoya kasiga riga bakopa yagaba Agila kupa yega skipa mino pa ya baba koya bele gubere begedi gaskoba rano koya igelu shige bakaya riko paya rano shigede minga yego rano paya sigada kaya kose maka yeko sikata lero bakashia. Let there be an overflow, let there be an overflow of life meroko pele kasia, of power perako shikatalea, of light meko siga de bansko, of glory meka yakasiga pele gubanka gadiga skapayaba mekosia, of access mekuparakotia to the realms, to the wealth of our Father pekubakai kopara menushka pataya. Let there be an overflow now to the streams that are connecting now, to the streams that are connecting now. Keliko parigo badigo bege siganda na kayago mingala koshiga rede kedere keteleke akayago sakata yakasigabaya reboko paligobonsko paigede gobo rikopele dushke bele katiga de wantu rado payagade kasiga anga kaya baba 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 melio roboko shige de manta yagasike lerukaskita yagosi. I see an overflow. Naona kutiririkwa kwa uzima. Mera kasia Katika ile mifereji, katika ile mikondo ambayo ina connect sasa hivi, wewe ndio huo mkondo pale koskita ya meka ya kasia, kutiririka kwa nguvu, kutiririka kwa nuru, kwa uzima, kwa utukufu, kwa utajiri ulioko kwa Baba. Mele radaka ya kosia ni zipo aya gadishko. Naona kuna watu wana connect sasa kwenye bomba kuu pale gadiska paya aya babata ya ikomaledekea rinoshke degedeba mekalinono kopaiga sikatala koski kataya rino paya kasika nanakaya koskita ya bakaya nia mama mama kaya. Na sisi tunalambano, na sisi tunalambano, tunadaka, tunanyonya, tunafyonza peranka yako nikadikoskaya litayakaskita. There will be an overflow in your life that you never expect. Pale kosia kutakuwa kuna mafuriko yasota yakosia arabakosika tarabakasaya makoska au kutiririka kwa kule ambako hukuamini, kwa namna ambavyo Mungu ataenda kuonekana kwenye maisha yako sasa hivi, hutoweza kuamini ni kwa njia zipi pa yakosika taya yakayabakosia marabakosia marabakosia lekete meketeleketentatikoske meskapaligodekosia akarabakosia. You will never believe. Mekarakosia sia family, hautoamini macho yako imetokeaje tokeaje, imekuaje kuaje ayakosia, kwa sababu umeconnect, umeunganishwa katika bomba kuu lipitishalo uzima, lipitishalo hifadhi zote zilizoko kwa Baba, zipitishalo yale yote yanatakiwa kujazwa kwenye ghala zako. Meka yako sita ya bakaya akaya oh yakataya aremoshe gedebeskaya ayaga yaga baba baba ah. Bariko pele digaskaya gosi arababa baba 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 ah kaya baba batosi kapaya. Oh barakopeli kata sakataya basikataya. I see an overflow. Bomba ambalo linafurika, yani inapitisha ebosikataya, vinapitishwa kwetu sahihi. Wote walio connect na hilo bomba kuanzia sasa, hii wiki ya tatu, onyesha utatu na ukamilifu wa Baba. Yes Lord. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Mwambie ndiyo Bwana, mimi ndio huo mfereji. Aya kusigadikaskaya. Umenipa sasa access, umenipa sasa uwezo wa kukutana na zile mali zote zilizoko kwako, na yule nguvu, kukutana na ile nguvu, kupata access na ile nguvu, kupata access ya anga za anga, kukutana na access ya viwango vile vya kiroho, kupata access ya ule utajiri, kupata access ya kuona siri zako, kupata access ya uwezo ya kuwezeshwa berakoshketeleka maskataya, kupata ile haki mekosia. Mimi ndo ule mkondo, mimi ndo ule mfereji Baba. Ndiyo Baba, nakubali. Pitisha parakopele gadikaskabaya rakoshketele. Let there be an overflow in my life from heavens, from heavens, From the gates of heavens, let there be an overflow to my life as a gate to the church, kwenye kanisa. Let the kufurike. Ni wewe umekaa kama lango la kanisa, umekaa kama lango la familia, umekaa kama lango la ndoa, umekaa kama lango la nchi, lango la bara payakoskitaya. Umeaminiwa katika ngazi hizo, umekaa kama lango la maisha yako. Mekatilo kosia mayakosia, mwambie Baba, ndio ni mimi ndio ule mfereji, nambatanisha malango yangu na malango hayo niliyokabidhiwa na malango ya mbingu. Radoshketelia, mapenzi yako ndiyo yapite. Masigadebaskaya marakoshketeligandoskepea megidemanto sigedebaya agaikopaligo paigo ranushke bedigabasaya manga yagadigabayagoba rinoshigedebasigatayaba. Let there be an overflow. Oh, Yagasikete, of your goodness in my life, of your glory, of life. Yale yote yaliyopitishwa katika majira ya saa 9 wakati Yesu anakata roho, nguvu ya ajabu ilitokea, vitu vingi vilitokea, ushindi wa mambo mengi ulitokea. Katika majira hayo na sisi tunasimama, tunaomba majira yetu ya saa 9. Tunajua vyote vinatakiwa vitendeke, vitatendeka. Kama ni maadui wataanguka, kama ni vitu ambavyo ni vyetu vitakuturejea. Kumbuka vyote hivyo vimefanyika kwa spidi. Matetemeko hayo yote yalifanyika kwa spidi. Makaburi kufunuliwa yalifanyika kwa spidi. Majira ya saa 9 vyote vilifanyika. Pazia lilipasuka. Hekusidebesea. Sembuse maisha yako, sembuse ni kanisa, ni huduma ulionayo, sembuse ndoa yako, sembuse kazi, shule, familia, afya. Sembuse hicho. Inawezekana kabisa katika majira fulani vitu mbalimbali vikatokea, Mungu akajitokeza kwa namna ya ajabu. Ila kwanza wewe kama mlinzi wa malango lazima uwe sawa. Ndio maana tunashughulika na wewe kwanza kwa ajili ya majira ya 2026. Lakini lazima kwanza wewe uimarishwe kwenye maeneo fulani, uwezeshwe kwenye maeneo fulani, ili uweze kusimama kwenye zamu yako 2026. Hakuna kupumzika. Tuna kazi kubwa kama walinzi, ndio maana tunaandaliwa. Yako mazito na makubwa yanatarajia kuwepo 2026, lakini walinzi wa malango wanatakiwa waimarishwe kwenye malango yao ili mapenzi ya Mungu yaweze kufanyika. There must be, lazima walinzi watchers au gates wenyewe lazima yaimarishwe ili the work of God to be executed, yani iweze kutendeka, kazi ya Mungu itendeke kama ilivyo. Mungu anategemea kufanya mambo mengi sana. Inahitaji sasa wewe kama mlinzi au lango uimarike sasa, ukae vizuri sasa, ili kuweza kulinda malango na kuweza kupitisha mapenzi ya Mungu kuanzia sasa hadi mwaka ujao. Nimekupalika sasa. Asante Bwana Yesu, tunanyenyekea mbele zako, tunashukuru. Si sisi bali ni wewe, si sisi bali ni wewe ndio unaituwezesha. Ni bakosi, asante, tunanyenyekea kwako, asante. Asante kwa ajili ya saa 9. Saa 9 yetu inaenda kuonekana. Saa 9 Yetu inaenda kuonekana. Hakuna mwamba, mlima, chochote kitakachosimama mbele yetu, kitakachoshindana na malango, kitakachofanikiwa. Hakuna, hakitakuwepo. Umetupa ushindi wa saa 9. Umetupa ushindi wa saa 9. Tunashukuru. Asante. Namna ulivyotiririsha vitu kutoka mbinguni kwenye maisha yetu. Umetupa access sasa na Baba Mungu. Nafasi yetu imerejea. Na sasa vitu vina flow vizuri. Tunashukuru. Tunalihimidi jina lako hapa duniani kama inavyohimidiwa mbinguni. Tunaliinua jina lako hapa duniani kama inavyoinuliwa mbinguni. Tunaliabudu jina lako lilotupatia ushindi toka mwanzo. Limetupatia ushindi na hata sasa linatupatia ushindi. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu lenye nguvu, lenye uweza, lenye nuru, lenye mamlaka. Jina lako ambao ni funguo, jina lako ambalo ni lango kuu. Jina lako Yesu. Jina lako Yesu. Jina lako, jina lako Yesu, tunaliabudu. Oh, Amayakasikita. Oh, hallelujah. Jina lako Yesu. Jina lako Yesu. Jina lako Yesu. Tunaliinua. Tunaliabudu. Tunalitukuza. Tunalihimidi jina lako Yesu. Jina lako Yesu. Jina lenye nguvu. Jina lenye nguvu. Jina lako Yesu. Jina lenye nguvu. Jina lenye uweza. Hey. Jina lako Yesu.
Mamlaka. Jina lako Yesu, jina lako jina lenye nguvu. Erakoshitele baika seketea elama yaka yabakasiera manduri mandiri bakaya seya paya bakaya pale koya taya bakaya paya paya Eramanaka ya bakaya dele baya kosia maya taya bakaria notuse Emandele bakaya taria makaya baya. O jina lako, o jina lako, o jina lako, eh. Oh, oh, tawala. I cannot know it by myself. Take over. Siwezi mwenyewe. Baba tawala. Siwezi mwenyewe. Oh, tawala. Hatuwezi peke yetu. Baba tawala. We cannot do it by ourselves. Take over. I cannot know it by myself. Take over. Holy Spirit, Holy Spirit. Ala paya karia mantelere kesaya kedawa. Tawala, tawala, tutawale Roho Mtakatifu. Siwezi mwenyewe, tawala. I cannot do it by myself. Mwambie tawala, siwezi kufanya mwenyewe. Ndio umeniweka kama lango, ni kama mlinzi wa malango. Literally siwezi bila wewe. Tawala, nikutane na hiyo saa 9, nikutane na saa 9 yangu. Tawala, kumaanisha akupiganie vita, wewe upate access na Baba, upate access ya vile vyote, ukae katika enzi yako na hakuna atakayekuondoa. Ufanye vile ambavyo Mungu anataka kuvifanya, iwezekani mpaka tutakapokaa mahali na kupata nguvu hiyo. Mwambie Baba, siwezi mwenyewe, hebu nitawale. Siwezi kufahamu vyote mwenyewe, siwezi kufanya mwenyewe. Tawala, take over, chukua nafasi, chukua nafasi, lead me, empower me. Eba yokusegetea. Tawala. I cannot know it by myself. Take over.
Uwepo wake umetufunika, uwepo wake umetuzunguka. Asante Yesu. Parabakuteleka ikusata ikatiba mekubaya kababa tikasete shatai katele noshkepedia skapai katele ruska paya kaseketaya baba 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 de ranoshe digaskai kadishke pedigede melianandoske pekeketia kasiketele dushke pelidia kirumum palidi shirika dele runska digaskapai ketepe manganaya kadishka baba baba baba. Asante, tunakushukuru Bwana Yesu kwa kipindi kizuri tulichokuwa nacho na wewe siku ya leo. Isiishie hapa tu, bali tuendelee zaidi na zaidi. Tuwezeshe, maadamu muda sasa tumeshapata majira yetu ya kukutana na Mungu, tunaamini haitoishia hapa. Baba, tunakushukuru. Asante kwa kutuongoza. Asante kwa Roho Mtakatifu aliyekuwa kiongozi wa maombi haya. Asante Roho Mtakatifu aliyemwezesha huyu kuomba nami mpaka saa hii. Nalihimidi jina lako, nalitukuza jina lako. Ni kwa wewe tu Yesu Kristo tunaweza kuushinda ulimwengu wa giza. Tunaweza kutawala, tunaweza kukaa kwenye nafasi zetu, tunaweza kupata urithi. Ni kwa wewe tu, na ni kwa wewe siku ya leo tumemwendea Baba. Asante, maana kuanzia sasa vitu vinaenda kufanyika. Yale ambao tulikuwa hatuna access nayo tunaenda kuwa nayo. Vyote vilivyochukuliwa vinarejeshwa kwenye nafasi zake. Asante kwa kuweka, kwa kutupa maarifa ya kwamba chakula chetu kama walinzi wa malango au kama malango kinatakiwa kiwe mapenzi ya Mungu. Asante kwa kutupa nguvu ya kufanya mapenzi ya Mungu na kukataa mapenzi ya shetani. Baba, asante kwa kuimarisha malango yetu, kuimarisha misuli yetu ya katika ulimwengu ya kiroho ili kuweza kuimarika na kufanya mapenzi yako, kufanya makusudi yako. Tunakushukuru Jehova kwa kututia nguvu na uwezo wa kiroho, e Bwana, kuweza kupiga hatua. Asante Baba, tunakushukuru. Lihimidiwe jina lako milele na milele maishani mwetu. Tunalihimidi, tunalitukuza, tunaliinua, tunakubariki. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Asante pia kwa jina lako Yesu lililokuwa kama silaha, e Bwana, dhidi au ni kinyume na mfalme, mamlaka, wakuu wa anga, wakuu wa giza, na majeshi ya mapepo machafu katika ulimwengu wa roho. Asante kwa jina lako limeenda kufanya mambo makubwa ya kutetemesha miamba, ya kutetemesha na kupasua miamba, ya kutetemesha milima, lakini pia mwisho wa siku tumepata kufufuka, maana makaburi yaliyokuwa yamefungiwa vitu vyetu, yamefungiwa ule urithi wa wana, yaliyofungiwa access tulionayo na Baba Mungu, yote yaliyofungiwa kwa namna ya kichawi, ya kipepo, ya kishirikina, kwa namna yoyote ile, e Bwana Baba, yale makaburi yamevunjika, yamefunuka, vitu vyetu vimeturejea na viko hai na vinatembea kwenye maisha yetu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Asante, mara pia pazia lilipasuka tukapata access na Baba, tukahama kutoka sehemu moja tukaenda sehemu nyingine karibu na Baba, tukawa karibu na Baba. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Yote haya yamefanyika katika majira ya saa 9. Na sisi Baba, asante kwa kuunganisha maisha yetu na saa hiyo, maana tunaamini kuanzia sasa tutakutana na majira hayo kwenye maisha yetu na kila kitu kitabadilika. Tunakutukuza, tunakuinua, tunasema asante kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Asante pia kwa uwepo wa malaika waliokuwa pamoja nasi wakituhudumia. Lihimidiwe jina lako. Ninambariki wewe ananisikiliza, ninamwombea damu ya mwanakondoo imfunike na kisasi cha adui kisiinuke juu yake, na malipizi yote yasiinuke juu yake, Katika jina la Yesu. Yeye na familia yake na kazi yake na huduma yake inafunikwa na damu ya Yesu. Tunajifunika na damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba haya na kuamini imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki wewe uliyepata wasaa. Mungu akubariki sana. Hii ni wiki yetu ya tatu. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha na kutupa nguvu. Wiki yetu ya tatu, maombi ya wiki ya tatu, tutaenda ya maombi mpaka mwisho wa mwaka. Our 2026 will never be the same. Kuna vitu ambavyo utakutana navyo 2026 ambavyo vizuri ambavyo havijawahi kutokea maisha yako yote. Uta encounter 2026. Niamini mimi, vizuri kufanya hivi kwa sababu wale watakaotembea na Mungu tu ndio watakuwa salama. Niamini mimi. Kwa hiyo lazima tumuonyeshe kwamba tunataka tutembee na wewe kuanzia sasa. Tumuonyeshe ile imani na tegemeo kuanzia sasa. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo vitakutokea ambavyo havijawahi kutokea. Unaweza unavitamani au kuvitegemea, vitatokea kwa ukubwa huo, lakini vinaenda kutokea na Mungu atakushangaza wewe mlinzi wa malango, wewe lango. Yote anafanya hivi kwa ajili ya, kumbuka, kwa ajili ya mapenzi yake, kwa ajili ya kusudi lake. Kwa kuna watu wengine mnakuwa placed kwenye maeneo ya juu kwa sababu ya kusudi. Kwa hiyo lazima uimarike wewe kwanza, uweze kuimarisha na wengine. Ni muhimu. Wewe uwepo kwanza hapo ili na wengine uwavute. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana maombi yamefocus sana kwa walinzi wa malango, na uwezo kwa lango la familia, lango la maisha yako na vitu kama hivyo. Kwa naongea kwa ujumla. So Mungu akubariki sana. Yes. Mungu akupe nguvu, akupe uweza. Kama una matoleo yako kupitia kuambatanisha na maombi haya, basi unaweza pia kumtolea Mungu. Nikutakie siku njema, siku yenye baraka na amani ndani ya Roho Mtakatifu. Mungu awabariki. Shalom.